Ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, Yesu, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, Yesu, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Salami na baadaye akapandisha juu katika Asia ndogo, lile eneo au jimbo la Galatia. Kwa pale kulikuwa kuna mji unaitwa Pisidia. Wakatoka pale akaelekea sehemu moja inaitwa Ikonio, na akatoka pale akaenda sehemu moja ilikuwa inaitwa Listra, na baadaye akamalizia Derbe. Safari ya kwanza ikawa imemalizika pale. Sasa anakwenda maeneo haya, anakutana na mtu mmoja kijana mdogo anaitwa Timoteo. Na huyu Timoteo alikuwa ni Myahudi nusu. Baba yake alikuwa ni Myunani, lakini mama yake alikuwa ni Myahudi. Na alipofika pale watu wa Listra pamoja na Ikonio walikuwa wanampenda sana kwa sababu alikuwa ni kijana aliyesimama kiroho. Kwa hiyo akapokea sifa nyingi sana, akampenda na akamwomba wafuatane katika safari zake za umisheni. Na baadaye mtumishi huyu alienda kuchunga kanisa kubwa sana la Efeso. Amina watu wa Mungu. Waraka huu anamwandikia Timoteo, lakini Timoteo wakati ni mchungaji kijana, hajaoa. Alikuwa kijana kama miaka 20 hivi. Na inasemekana wanazuoni wanasema alikuwa ni kijana mwenye aibu sana. Alikuwa yuko kiroho sana, lakini ana aibu sana. Kwa kuna wakati mwingine alikuwa anamuonea mpaka baba yake aibu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paulo anamtia moyo. Amina watu wa Mungu. Anasisitiza lile kanisa ambalo analichunga. Anasisitiza sana katika swala la maombi. Na tumeona hapa kuna aina kama nne za maombi anayataja Paulo. Kwanza anaanza na dua. Alafu baadaye anataja sala. Baadaye anataja maombezi. Na baadaye anamalizia na shukrani. Sasa tutakwenda kuangalia, unajua ukiangalia dua, sala, maombi ni kama vile zinafanana, si ndio? Lakini kwa kazi maalum zimegawanyika. Kwa kutaja kwa ujumla wake zina kama zinafanana, lakini kuna tofauti yake. Mtu anayeomba maombi ya dua ni tofauti sana na anayeomba maombezi ya maombezi. Ni tofauti sana na anayeomba maombi ya shukrani. Ni tofauti sana na anayeomba maombi ya sala. Dua ni maombi maalum ambayo mtu anaomba mpaka litokee. Anaomba kwa juhudi, na hii lazima matokeo yatokee ndo aache. Inaitwa ni dua. Kwa unalenga, kwa wale wawindaji wanajua. Bahati nzuri tunaye Masai akiwa anarusha mkuki wake amelenga sehemu. Amina. Au kwa wale wa Makonde, bahati nzuri makabila karibu yote yapo. Wa Makonde analenga mshale, anajua uende ukapige wapi, kwenye jicho au kwenye kifua au kwenye tumbo. Sasa maombi ya dua ni maombi ambayo unaomba kwa lengo maalum. Hatuombi tu maombi ya dua hivi hivi, tunaomba kwa kulenga kitu fulani. Kwa mfano sisi watu wa Kitope, malengo yetu au dua zetu zote tunaelekeza, tunataka uamsho uanzie kaskazini.
Na si tu kaskazini, uanzie hapa. Amina. Tunafunga, tunamtafuta Mungu kwa juhudi sana. Kila mwezi watu wiki la kwanza wanafunga masaa 24. Wiki la mwisho wanafunga masaa 72. Nia na madhumuni ni kumuona Bwana. Na ule uamsho unaanza na watu wachache. Tunatamani hata makanisa mengine ya kaskazini yaige, na itawezekana katika jina la Yesu. Tumedhamiria. Vijana wamedhamiria, wamama wamedhamiria, wababa wamedhamiria, wamama wamedhamiria, bila kujali watoto wachanga. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo anawasisitiza kanisa la Efeso wawe na maombi ya dua. Ibada ziwe na maombi ya dua. Tusiwe tunajiombea tu. Unajua imefika mara fulani mtu anaomba huko anapiga miayo. Mimi nikikuona unapiga miayo kwenye maombi najua wewe umefilisika. Hujui kuomba. Unapopiga miayo wakati unaomba, network inakatika. Umeshakumwona mtu anayepiga miayo wakati wa maombi? Ukimtazama usoni unamwonaje? Tuongee tu watu wa Bena. Katikati ya maombi, watu wanabubujika, wanapiga miayo. Sasa shetani ni mjanja sana. Ndio maana kuna watu wengine wamefika mahala maombi yanaonekana ni karama. Mtu anakuambia bwana, mimi sina karama ya kuomba. Nani alikwambia kuomba ni karama? Yesu jambo la kwanza aliwafundisha kuomba. Anasema ombeni bila kukoma, kwa sababu alijua vita ni vikubwa. Yesu maisha yake yote alikuwa ni kuomba. Paulo alikuwa ni kuomba. Amina, watu wa Mungu. Kanisa tukitaka kuenda mbele katika miaka 13 na tayari tumeshaimega karibu takriban miaka 4 sasa. Lazima tuwe waombaji na tuombe kwa malengo, tuombe kwa kulenga kitu, kwa kufocus. Tusijiombee tu. Maombi ya leo yamefika mahala fulani, yaani mtu anamwombea mume wake, anamwombea mke wake, anamwombea mwanae, basi miaka na miaka yuko hapo hapo, yaani mpaka Mungu anakushangaa. Kila siku mama, mma, yaani unaenda kwa baba alafu unamwambia mma, mwaka wa kwanza, miaka 5 mma, yaani wewe ni mma tu kila siku. Unajisikiaje? Eti mama, unajisikiaje mama? Mwanao ana miaka 15 alafu anasema mama, mma. Itabidi sasa hapo uanze kuambia Mungu, naomba hebu mbadilishe akili zake huko. Tunahitaji maombi ya dua, maombi ya kuhakikisha kama kanisa la kwanza lilivyokuwa linaomba. Wakaomba, Petro yuko gerezani, wakaomba mpaka malaika akaamliwa kutoka mbinguni akaenda kumtoa. Amefungwa, yuko gerezani, anangoja kifo. Yakobo ameshakufa. Kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Unaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, na waliomba bila kujua nini kitatokea. Maana anatokea Petro alafu bado wanaendelea kuomba. Maana nao walikuwa naomba, walifundishwa kuomba, lakini sasa hawakujua Mungu. Unajua kuna wakati mwingine leo hii tunapoomba tunasoma kwanza Biblia, si ndio? Lakini wenzetu walikuwa hawana, wana Agano la Kale. Vitabu hivi havijaandikwa. Katika kipindi cha kanisa linaomba kwa ajili ya Petro ni mwaka takriban 44. Vitabu hivi havijaandikwa. Wao walikuwa wanafundishana yale ambayo Yesu alifanyaje? Aliwafundisha. Wanajua kuomba. Yesu aliwaambia ombeni bila kukoma, kwa hiyo wao wanaomba. Kanisa la leo tuombe. Amina, watu wa Mungu. Mwambie jirani yako, hebu wewe anza kuamka, anza kuomba. Amina, watu wa Mungu. Tuombe. Na leo hii tunakuta kuna tatizo moja katika kanisa. Paulo anasisitiza maombi. Sasa mikesha imeisha. Watu hawakeshi. Yaani ukisikia mkesha, mtu anapiga chenga. Akisikia maombi, Hana adabu. Mwambie shetani huna adabu. Kwa nini unapotaka kufunga tumbo linaunguruma? Mwambie hivyo. Mwambie shetani. Au unamuogopa? Mwambie shetani, kwa nini ninapofunga tu tumbo linaanza kunguruma? Muulize hivyo swali fupi. Kuna mtu anaweza akakaa mpaka saa 7, saa 8 hajanywa chai. Saa 9 hajanywa chai. Anafanya kazi kwa juhudi, anasema mpaka nimalizie hapa ndio niende nyumbani. Lakini siku ya maombi saa 5 tumbo linaanza kunguruma. Nafikiri ile crush ya kokoto. Wangapi wanajua ile crush ya kokoto? Inapiga kelele kweli. Wadudu wanapishana humu. Chakula, chakula, wanaandamana. Lakini siku ukiwa hapo katika maombi hamna shida. Maana najua huyu mtu nikimruhusu akiomba sio wa kwangu. Yaani mijitu miombaji, watu waliobarikiwa kuomba, watu waliojitoa kuomba, shetani anawasagia meno. Na ni wachache sana makanisani. Unaweza ukajaa neno, hamna shida. Lakini kwenye kuomba, mashujaa wote waliofanikiwa katika Injili, katika historia ya kanisa, wote walikuwa ni waombaji. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha jamaa mmoja anaitwa John Knox. Yeye alimwambia Mungu, anamwambia hivi, Mungu naomba unipe Scotland yote. Kama ukininyima bora nife. Anatembea kwenye farasi wakati hakuna hata magari. Anahubiri na Mungu akamjalia Scotland ikawa ni miongoni mwa nchi ambazo ziliokoka watu wakati huo. Unapoona nchi za Ulaya leo zina maendeleo, kuna watu walikuwa wanaomba maombi ya dua, wamejitoa. Amina, watu wa Mungu wamejitoa. Na wewe inawezekana ukawa miongoni mwao. Mungu anahitaji watu wengi, anahitaji mtu mmoja mwenye nia hiyo.